Gears tuingie kwenye EPL kabla ya tusepe twenzetu. Kuna michuano ambayo imeratibiwa, michuano bab kubwa. Unajua siku hizi EPL game kubwa kitambo ilikuwa unajua zina involve nani, but it's very unfortunate. Mambo yamebadilika kiasi cha kwamba kuna timu inacheza na wewe huoni ikiwa game kubwa, alafu kuna timu ndogo na ikicheza unaona hiyo ndio game kubwa. Times have changed. Yani Brentford Brighton inaweza kuwa a bigger fixture than timu ingine cheza.
Aston Villa, Newcastle. Tottenham.
Yani times have changed bana. Wewe ambaye unataja Man U sio Man U. Ni Man U. Man U bana, wewe umesikia timu inapiga overturn 5-4.
Hiyo ni timu kubwa.
Na hatupigi shangwe mingi.
Unbeaten Europa League. Ina break history kila siku na tuko mbaya. Five games called in extra time.
Yani ni timu ambayo inaweza maliza namba 17 na mtatuona kwa European football, take mstake.
Champions League.
Yani mtatuona tu somewhere. Haya, Brentford Brighton mchuano wa saa 11. West Ham ikikaribisha Southampton pale London Stadium. Everton Man City pia mchuano wa saa 11. Crystal Palace ikikaribisha Bournemouth Selhurst Park. Aston Villa dhidi ya Newcastle saa 1:30 ndio mchuano wa kufunga kazi leo. Kisha kesho zamu ya Ipswich Town kukaribisha Arsenal saa 10. Manchester United ikaribisha Wolves saa 10 ugani Old Trafford. Fulham kwenye derby ya London dhidi ya Chelsea saa 10. Leicester City dhidi ya Liverpool King Power Stadium saa 12:30. Kisha Tottenham ikaribisha Nottingham Forest saa 4 siku ya Jumatatu. Kwa kukimbia tu tuanze na mchuano ambao tunaona labda, acha hata nisiwachagulie hapo, big games ni gani?
Aston Villa, Newcastle, hiyo ni kubwa, bab kubwa.
Correct.
Sababu ukiangalia timu zote mbili zina
Kukimbizana.
mbaya.
Haya.
Ukiangalia hiyo ni timu na ambayo hata actually hiyo game ni very unpredictable. Ukiangalia Aston Villa Champions League wamesumbua sana. By the way, PSG si ati wameingia pale rahisi, pia wao wamesikizia.
Wametishatisha. Naam. Naam.
Ukiangalia kwa hivyo hapo unaona wako sawa. Newcastle angalia wamepiga mtu tano juzi. Yaani ni timu ambayo inataka tu kabisa kuingia kwa sport. Kwa hivyo mechi kubwa.
Mechi kubwa. Tuanze na hiyo Villa Newcastle. Villa wako nyumbani. Newcastle japo watambui nyumbani, lakini Newcastle by the way wamekuwa wakifanya vizuri sana when they are playing home. Away sometimes wana disappoint.
Unajua sahii sasa ligi iko at the peak. Sahii sasa ndo ni mechi za mwisho sababu zimebakisha tu ratiba tano peke yake.
Naam.
Tufike mwisho wa ligi. Kwa hivyo hii ni kati ya games zenye Newcastle inafaa kuchukulia with a lot of heaviness. Same case with Aston Villa. Kwa hivyo sio mechi rahisi na sio mechi ya ati timu yeyote kati hizo mbili ati ni kupita tu rahisi.
Naam.
Ni mechi ambayo inaweza kuwa na magoli mengi na hata ikatoka sare.
Crystal Palace Bournemouth.
Crystal Palace wamecheza katikati ya wiki wakapigwa, Bournemouth wamepumzika. Ni mechi ngumu, lakini ukiangalia form ya Palace ya nyumbani pia ni mzuri.
Bournemouth pia ni unpredictable sana.
Na Bournemouth pia wanashinda wakitaka.
But wanacheza vizuri.
Na wanacheza vizuri na
Ni among the teams ambazo hazina sifa sifa, lakini you can enjoy watching them.
mechi zao ni nzuri. Naweza wapatia Palace kipaumbele ama sare.
Everton Man City. Everton time and time ni nitangwa kuna wakati unaona ni kicks of a dying horse, alafu unaona tena wamerudi
Everton wako namba 13 saa hii. Ukiangalia pia Man City wako namba 5 na Man City ni kama ndo wameanza kupata wana regain their form.
momentum. Naam.
Wana regain momentum pia wanajua kwa msee.
Everton pia kusikia new stadium ni kama hawataki kuanza mechi zao kwa new stadium za championship. I think from the time walisikia iko karibu kukamilika, wamekuwa too different sana.
Watu wako mbele hata mbele ya Manchester United ya. Sio rahisi.
Uzuri season ikiisha saa hii number 17 na number 2. Trophy ni ya mtu mmoja bas.
Na tunacheza Champions League.
So isikutishe sana. Saa hii hard work iliisha. In fact Man U nikipewa nafasi kuongea na hao wachezaji, nawaambia mambo ya ligi Bare minimum. Nyi chezeni tu kwa sababu lazima mcheze.
Hata kocha amesema anachezesha vijana.
Na
Chezeni kwa sababu lazima mcheze.
Amorim alisema hivyo.
hiyo Europa ikikataa.
Na gani?
Europa ikataa.
Europa haiwezi kataa.
Nani wa kukataza?
Wakifika finali na patana na labda hiyo Bilbao.
But unajua mahali tuko, we have nothing to lose. Europa ikatae haimaanishi ati ikikataa there is miracle tunaweza perform tutoke hapa tuko. Hakuna miracle. Ni huko ikikataa we tunapatana next season. But nani amekwambia inakataa?
Najua the funniest thing, tunapatana na namba 14 na namba 15 wa Premier League ndio wanapatana kwa final ya Europa.
Iwapo sasa itakuwa kila mtu
Tottenham.
Piga ua.
anataka kushinda acheze Champions League.
But unajua huko European football tunakwanga different breed.
Kila
I think umetuona even in the worst tukipiga watu kama PSG huko Champions League. European football tunakwanga watu tofauti sana.
Hata Arsenal tumewapiga title contenders wa Champions League.
Tunakwanga by the way tofauti sana huko.
Lakini msimu jana walikuwa vibaya.
Hapa EPL unajua kuna mazoeano juu mmetuzoea kuona tukipita pita hivi kwenye streets, mnaona kama mnaweza tuchezea.
Hata kuna mtu alikuwa ananiambia juzi, ananiambia ati tukipatana Tottenham watatutandika sababu ametuzoea. Nikamwambia hiyo ni Premier League.
Hakuna.
Wacha tupatane pale Europa.
Premier League unaweza piga Man U lakini huko different sana.
Ngumu.
West Ham, Southampton. Southampton mambo yao ni kama the moment walivaa jezi ya pink ni kama walikuwa wamesema sisi tumekubali. Si ati kwamba pink ni kala mbaya, but ni kama ukivaa tu hiyo jezi ya hiyo kala inamaanisha wewe tu ni kama sidhani kuna team imekuwa sidhani kuna team nimeona na jezi ya pink na mambo yao ikaenda vizuri.
Inter Miami.
Sidhani.
Inter Miami. Chapo, unajua Southampton wako wa mwisho. Alama ni 10.
Unajua Inter Miami si ku experiment, hiyo ni yao. Ndio main yao. Lakini haya wengine wa ku experiment na pink
Angalia Ipswich, angalia huyu. Lakini ukiangalia Southampton wako nambari 20, hao washaenda.
walienda hata
Walishaenda. Alama ni 10. Hey, kupatana na West Ham, mtu na ambaye anamaanisha shughuli, watapata viboko.
naam. Brentford Brighton,
Brentford kichwa.
unakubaliana na Ishmael?
Nikiangalia mechi za Brentford nyumbani wamekuwa wakicheza vizuri. Lakini shida naam, lakini pia
Pia ni another unpredictable team, especially wakati wanacheza na mwenzake. Mwenzake ni watu tu wa ligi moja.
shida ya Brighton ni kuna mechi ambazo ukitarajia washinde wanapigwa na mechi ambazo utarajia washinde watapigwa.
Actually,
Lakini sasa hizi two teams ziko the same. Brighton dhidi ya big teams, traditional big six, piga ua.
lakini hao ni watu wa hao ni
Aya, Brentford same against the traditional big six, piga ua. Pea Brentford Chelsea watamaliza. Pea Brentford Man U watakaza. Pea Brighton Arsenal watakaza. Lakini wakipatana sasa wenyewe, ai, huwa game nyingine ambayo ni kama boring.
actually wameachana na 5 points wote wawili wanafuatana.
Wakipatana game zinakuanga boring sana.
Brighton number 10, Brentford number 11. Wameachana na 5 points, 48-43. Itakuwa mechi ngumu.
Naam.
Lakini Brentford kipaumbele.
Brentford. Haya, Sunday tunaanza na Ipswich Town dhidi ya Arsenal. Ipswich karibu wazime Chelsea Stamford Bridge.
Nasema ni mechi ngumu.
Maajabu ya Chelsea tuliwasaidia sana. Kama si Sancho.
Nasema labda ni mechi.
Hey.
Chelsea ina future.
Haya, hawa Ipswich dhidi ya Arsenal.
Nasema ni mechi ngumu. Inaweza kuwa mechi ngumu kwa Arsenal kwa sababu Arsenal wamekuwa katikati ya wiki wamecheza mechi zao. Labda ile uchovu.
Na Ipswich ni kama wako ile period sasa ya kuprove.
Naam.
Wako period ya alafu ni kama wachezaji pia wanatafuta team.
Naam.
Wanatafuta nitaenda wapi?
Wanajiuza.
Wanajiuza.
Unajua mimi nikiangalia hiyo game ya Arsenal na Ipswich, mimi nitasema kama kuna timu ambayo imepea coach time ni Arsenal. Hiyo ni kumaanisha hata team C inaweza piga hii Ipswich vibaya sana, na mimi naweza kuambia tu kiukweli Arsenal inaenda kuwin hiyo game sababu wanajua pia wakiangalia table mahali iko, in case wa draw points pia wanaweza kosa hata kumaliza namba 2. Kwa hivyo najua ni game pia watachukulia na ngumu, na niko sure hata team C inaweza piga Ipswich.
But time and time Arsenal wanajishutingi tu mguu wenyewe.
Unajua sasa hii concentration
Hakuna hata last season wao ndio walichukua bunduki wakasema leta mguu toa.
Concentration iko Champions League.
Wakati vitu ziko in favor of Arsenal ndio huwa wanafanya ile kitu. Wanafungua chupa.
Ni ukweli wanaangalia Champions League, lakini wasifikirie Ipswich wasikuja pale na wafike.
Hata hiyo Champions League wakati tu vitu zinakaa vizuri, Arsenal time and time tumewaona. Wakati tu vitu zina align zinawafaa ndio wanaanza kuitisha chupa na opener. Chua, chua.
Hii ni msimu tofauti, lakini mimi sipendelei Arsenal sana, lakini sio rahisi kwa Ipswich.
Mi Arsenal
Wanaweza pigwa na Ipswich, wanaweza pigwa ama sare.
Arsenal, to be very honest now, mimi huwa naamini mambo ya Arsenal nikiona imefanyika. Yaani nikiwaona kama si eti kwamba nasema hawawezi kushinda, but naweza amini tu watashinda Champions League nikiwaona ndio hawa wameinyanyua.
Ni lini uliamini? 26.
Mimi sijai kuamini Arsenal ya kutoka 2000 and
Actually to more than 2 decades going now. Sasa hujaiamini.
Labda 2-2.
no, na Arsenal pia. No, mimi nimeona Arsenal wakishinda.
FA.
Wakishinda nini FA?
No, hata ligi.
Kwani uko na miaka ngapi?
Hey.
Ligi 24.
No, actually mimi nimeona France ikishinda their first World Cup. So inafaa
98.
90 98.
kukwambia by 98 mimi nilikuwa najijua. Nyinyi ndio hamjaona
Tumeona akichukua ya 2018 France.
Tuache kwenda hapo.
France wakichukua hiyo.
Ya 2018.
Sasa mimi nimeona ya kwanza. Sisi ni kama nyinyi sasa nimeanza kuona nyinyi ni wa wapi. So nyinyi ni wa CR7.
Yeah.
Hapana.
Hapana, nyinyi mmejua huyo Ronaldo. Sasa before huyo kulikuwa sasa na Ronaldo mwenyewe. Sasa sisi ni wa huyo.
Nazario. Na kina Thierry Henry.
Sasa sisi ni wa huyo. Sasa sisi tumewaona wakicheza. Nyinyi mmewapata wakile na nini sawa pia.
Sijui mbona unatupeleka kwa debate.
Ni kwa sababu yeah, labda yeye alikuwa anaona kama tuko hapo, lakini miaka ipo.
Tuache.
Haya, nasikia tunaambiwa ni kama mambo yetu inakwisha, lakini sawa. Tumalize na kesho, Manchester United Wolves.
Mechi ngumu, ngumu, ngumu sana. Ukiangalia Wolves amekuwa wageni wetu for the longest time.
Na anafanyanga mambo.
Premier League sana. Kwa hivyo hata nikiwa fan wa Manchester United itakuwa ngumu sana kwetu.
United Wolves, ni nini Amorim anahitaji kufanya kuhakikisha kwamba hapotezi nyumbani?
Wolves na United wote wanacheza same style 3-4-3 na kocha amesema kuwa katika EPL atatake risk kwa sababu ya European Cup.
Kujaribu jaribu kutumia.
Huenda kesho akatumia vijana wadogo wa kule academy akawapea minutes.
Naam.
Saa ni mechi ngumu, lakini kulingana na United wapo nyumbani anatakiwa kushinda hiyo mechi.
Fulham Chelsea, derby ya London.
Fulham kichwa.
Fulham kichwa.
Ingekuwa ni Chelsea ya miaka ya awali ungejua tu watashinda.
Fulham.
Lakini saa hii mambo tofauti sana.
Timu za huko Western London, jamani.
Kama Fulham wataenda hiyo mechi jinsi ambavyo alichezea Liverpool, Chelsea ana lucky, atanyoroshwa.
Chelsea atanyoroshwa. Funga kazi ya weekend ni Leicester City ikikaribisha Liverpool.
Ni mechi.
Kuna maajabu ya Leicester. Kama ni Leicester ya awali tungefikiria kuna kitu.
Ya 2016.
Lakini saa hii Leicester,
Huenda kesho kunaweza kuwa na maajabu, labda Ruda anaweza kuwa ametuwekea labda surprise.
Liverpool walituonyesha maajabu ile wakati wa Fulham. Sasa pia hapa
Naam. Maybe
Van Dijk amesign contract, ako pale kuonyesha watu wanamhitaji.
Jumatatu Tottenham ikikaribisha Nottingham Forest.
Mechi kubwa. Nottingham kichwa.
Sio shida ni kuwa mechi nyingi za Nottingham wakiwa ugenini wanacheza vibaya na Spurs wako nyumbani. Kwa hivyo naweza wapea Spurs kipaumbele ama sare.
Alafu pia wakati wako top 4 wanafanya kitu tena wanarudi.
Naam. Naam.
Then tena wanarudi tena, like kuna hiyo on and off.
Lakini ukiangalia Nottingham hata kama anafanya vibaya akiwa ugenini, ukiangalia kwa ile timu na ambayo anaenda kucheza nao ugenini, ni Tottenham na ambayo pia hana lake bana, concentration pia yake iko Europa. Kwa hivyo itakuwa ngumu. Ni mechi na ambayo Nottingham anaweza kwa.
But Tottenham under kocha wao tumewaona shida yao kubwa ni consistency. Si kwamba si wazuri, but hawako consistent.
Juu
So huwezi jua good day yao ni kama wakicheza na wewe. Inaweza kuwa good day ni wakicheza na Nottingham.
ukiangalia wako huko namba nikidhani namba 14, lakini wako na GDR plus sijui ngapi, wanatoshana na mtu huko top 4.
Naam. So wako good day yao inaweza kuwa ni hiyo siku wanacheza na wewe na wanakupiga. Then bad day inakuwa tofauti. Ligi kuna mnatabiri kwamba kuna kitu kitabadilika?
Labda top 5 venye inakaa
Nipe top 5 yako ya kumaliza.
kumaliza.
Yeah.
Liverpool nambari ya kwanza. Naweza sema Arsenal watasalia hapo nafasi ya pili.
Watashinda taji la nafasi ya pili.
Naam, alafu Newcastle watatupiga surprise wakimaliza nafasi ya tatu. Alafu naona City akimaliza nafasi ya nne, alafu Nottingham nafasi ya tano. Top 5.
Hiyo ni tano bora yako.
Naam.
Kwa sababu hata ina maana tuende huko kwingine.
Liverpool, Arsenal, kuna Nottingham Forest, Newcastle na Man City.
Nottingham Forest namba 3.
Aston Villa Mambo bado.
Sijawasikia mkitaja hata Chelsea na wako namba 6.
Chelsea hawana future.
Europa League. Hawa watacheza tu Europa.
Hao wacheze Conference League kwanza.
Wakiishinda si wako Europa.
Ni sawa, watupatane huko next season. Au wapatane na wengine huko next season. Sisi tunao Champions League.
Haya, mtazamaji, nataka tufungie hapo. Mna cha kufunga? Mimi nataka twenzetu sasa. Kama kuna salamu tuma sasa twende.
Salamu.
Naam.
Labda niseme nisalimie labda ndugu yangu ambaye labda huenda anatazama, Victor nyumbani.
Naam. Na kama hata tazama uhakikishe ametazama kwenye ile ya YouTube, mtumie bwana.
Naam, labda nisalimie ndugu yangu nyumbani Victor mzazi, mamangu na Angel pia nyumbani. Hizo ndio salamu.
Shukran sana Ishmael. Mpole sana lakini changanuzi mzuri.
Asante.
Mimi salamu zangu kwanza ziwafikie watu wote wa Githunguri, wakianziwa na team coaches Bena pale, kuna Captain Dede wengi. Nisalimia kijana mdogo hapo anavalia jezi ya Manchester United siku zote tangia United win, anaitwa Kioi.
Naam. Naam. Naam.
Wote nawasalimia.
Jaribu ubadilishe kitu hapo. Huenda nyinyi ni baadhi ya mashabiki ambao wanatufanya hatuwezi kufanya vizuri. Unajua utavaaje Liverpool? Haya, mtazamaji, nataka nifunge mchuano wa Barclays Cup.
Jezi ni jezi.
Kenya imeshinda dhidi ya Tunisia kwa alama 29 dhidi ya 21. Wana mchuano dhidi ya Namibia ambao unafuata, kisha wafunge kazi na Zimbabwe. Ni michuano ya Barclays Cup ya machipukizi wasiozidi umri wa miaka 20. Kufikia hapo nataka ni sepe nende zangu, ni kuacha ya kusema kwamba uwe na heri msimu huu wa Pasaka, iwe kwamba ina mazuri. Wakati anafufuka pia wanasema kwamba uhakikishe kwamba yupo moyoni. Usifanye tu kwa sababu anafanya, fanya kwa sababu inafaa na kwa sababu itaimarisha maisha ya mwingine. Tupatane Jumamosi. Mimi ni Peter Pinches, nasema shukran wa Jazilan kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kiko nyuma ya pazia kimefanikisha hiki kipindi. Kwa heri.